Miaka miwili ya Mama Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sisi tumekuelewa. Jumla ya majengo 22 ya kutolea huduma za dharura EMD yamekamilika na mengine 7 yapo kwenye hatua za mwisho. Gharama za ujenzi zimegharimu kiasi cha shilingi bilioni 60.8. Serikali ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imenunua na kusimika mitambo mipya 19 katika hospitali mbalimbali za mikoa ambako hakukuwa na mtambo na mtambo wa kuzalisha hewa tiba ya oksijeni. Uwekezaji huu wa mitambo ya kuzalisha hewa tiba oksijeni inapunguza gharama za kununua kutoka nje kwa asilimia 50, hivyo kupunguza gharama kwa serikali na wananchi kuchangia huduma hizo. Serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imekarabati na kujenga majengo mapya ya kutolea huduma katika hospitali za rufaa Njombe, Simiyu, Sokoine, Lindi, Lingula, Mtwara, Maweni Kigoma, Songea Ruvuma, Sumbawanga Rukwa, Kitete Tabora pamoja na Ukerewe Mwanza kwa gharama za shilingi bilioni 54.2. Ameongeza idadi ya vitanda vya wagonjwa mahututi wanaohitaji uangalizi maalum, yaani ICU, kutoka vitanda 258 vilivyokuwepo na kufikia jumla ya vitanda 1000. Uwekezaji huu utaokoa zaidi maisha ya wananchi wengi zaidi kutokana na uwepo wa huduma hizo. Serikali ya awamu ya sita imeendelea kuwekeza katika kuboresha miundombinu, upatikanaji wa dawa, damu salama, huduma za afya ya uzazi mama na mtoto. Uwekezaji huu umeongeza idadi ya wanaojifungulia katika vituo vya kutoa huduma za afya kufikia asilimia 97.7 kwa mwaka 2022. TZS, sisi tumekuelewa.